Mtoto ambaye atatoka shule, hasa msichana, kwa sababu hana sanitary towels. Na nataka kushukuru rais kwa sababu rais wetu, for the first time in history, tumepata pesa capitation on time. And we've been fighting for this as the education committee. Tukisema kwamba how do you expect the principals and the head teachers of heads of institutions to run the institutions without capitation? And I want to thank His Excellency the President kwa sababu hivi leo tunapozungumza hapa, walimu wote shule zote zilipata capitation. Hao walimu wakipata promotion, wakipata capitation, wakipata ajira, wale ambao hawana ajira, ambao wamegraduate na wamehitimu kama walimu, then we are safe as a county. That is what the government or the leadership of William Samoei Ruto stands for. And that is the leadership that Mama County stands for. And I want to condemn what happened during the elections of KUPPET. For the security team to go na kulodge tear gas kwa shule ya Ole Tipis Girls is uncalled for. It's good that watu wajaribu kuwa wavumilivu. It wasn't the only way ambayo mungefukuza walimu kupigia tear gas walimu kwa shule. Kwa sababu hawa watoto ambao walikuwa wakisoma hapo, how does it feel for the students who are in a school and the tear gas are thrown all over? Je, hawa watoto, ile stress ambayo mmepea hawa watoto iko namna gani? It's not fair, and I want to call the security team ikiongozwa na county commissioner ya kwamba jambo hili ama jambo hilo lisifanyike tena. Mimi kama mmoja ambaye anaketi kama kiongozi wa Narok County, jambo hilo halikunifurahisha kwa sababu walimu ni viongozi. Wangeruhusiwa wafanye election yao mpaka election iishe. Na kama haikuwa iishe, there was no need for tear gas. Ingesimamishwa peacefully. Walimu ni watu reasonable, waambiwe waende nyumbani, warudi siku nyingine wapige kura. And in future, I want to request the teachers, leaders, because I know KUPPET is not done yet. I know KNUT is also coming. Nataka kuwaomba kwamba and director wa elimu, tafadhali msiruhusu tena election ifanywe kwa mashule. There is no election that is going to take in a part in any school. Let us do in other institutions. Tuko na stadium pale, and we have other institutions that we can do elections. Na Narok County, we cannot afford, we can't afford kuweka tribalism kwa mambo ya walimu, kwa sababu mwalimu hapa, au hii generation yote, kuna kabila tofauti katika shule hii. And as long as walimu wote ni wa Narok County, I'll protect your rights. Ndio, walimu wote wa Narok County. Wengine walikuwa wanasema Mama County hajazungumza. Mimi, why do you want me to talk when it is you, Narok versus Narok? Kama kuna issues ya Bomet wakiwaingilia, mtaniona in true colors. Hii ingine mfanye election yenu, mkimaliza mniletee leaders wenu, mniambie hawa ndio viongozi ambao tumewachagua, and I'll work with you. Na hakuna mwalimu ambaye amebaguliwa Narok County. All of you have equal opportunities. It can't be that for all the years utafunza, ati utabaki tu chief principal. No, I agree with you that this policy needs to be amended so that we look at your grades ili tuweze kubadilisha yenu chief principal itoke D5, mweza hata kwenda mpaka D6 ama D7 huko. And the ones who are D1 ambao ni wa primary ama comprehensive schools waweze pia kwenda mpaka hata D3 ama D4. That is doable because policies are made by human beings na they are also the ones who can